Hii ni mara yangu ya pili kuingia Tanzania.
Kuingia Tanzania. Umetoka wapi?
Yes, nimetoka Kakamega, Kenya, lakini naishi Homa Bay.
Kenya. Ndio. Ndio.
Na nilitoka Homa Bay straight nikisema kwamba nakuja kwa Mwamposa.
Kuja huko.
Na hapa ndivyo nimesimama.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na hapa nina furaha sana.
Una furaha
Ya kwanza kabisa ile trip nilifanya kuja hapa, niliwasilisha hoja tatu.
ulipokuja?
It was February. Na nilikuja na sister yangu Lydia Osundwa ambaye anafly kesho. Hiyo ni hoja ya kwanza ya Lydia. Mimi mwenyewe nilipeana hoja tatu.
Ulikuja na nani?
Tulikuja na Lydia Osundwa.
Yuko wapi?
Ako Nairobi tayari kufly.
Anaondoka kesho.
Anaenda Jordan.
Jordan. Alikuja na Umbilo.
Anaishi huko, anakujanga hapa.
Anakujaga hapa.
Hata ulimuombea kwa hiyo safari.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sasa mimi na wanangu wanne.
Ndio.
Kijana wa kwanza hoja ilikuwa kwake kwamba amesoma vizuri, amesoma Bandari College Mombasa.
Ndio.
Tumeishi nyumbani bila kazi.
Hapati kazi.
Alikuwa pati.
Kwa muda gani?
Lakini muda mrefu, miaka 2. Sasa wakati nilikuja hapa February, nikasema kwamba mimi Mungu, hii ndio nataka unitendee.
Unataka akutendee.
Kwa saa hii vile nimesimama hapa, huyu kijana anaenda Europe, ni captain wa meli, anaendesha meli. Na
Anaendesha sasa, anaenda Europe. Anaenda Ulaya.
anaenda Ulaya, ni captain haswa.
Anaendesha meli. Captain, pigia Yesu makofi mazuri.
Anaendesha meli.
Na wewe pokea uzao wako, wapokee. Aha.
Ya pili ni kijana wa pili, alikuwa Nairobi, amefanya intern na Britam.
Ndio.
That was February. Akasema, mama, mimi naona wenzangu wakichukuliwa na mimi sichukuliwi. Nikamwambia Mungu, kila mtu ana wakati wake. Na mimi vile naenda Tanzania, mimi naenda kanisani kwa Mwamposa, hiyo ndio hoja napeana kwako.
Ndio.
Kutoka hapa wiki moja tu mtoto amepandishwa tayari.
Wiki moja tu amepandishwa
Wamemaliza wiki moja tu. Nikatoa ushuhuda kwa sistangu, nikamwambia, hey, Innocent amekonfirmiwa Britam Insurance Company.
tayari.
Na alipita through Moi University.
Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea. Aha.
Hoja ya tatu ilikuwa ni mimi mwenyewe. Nilikuwa nimeanguka mwereka, ile mwereka, nikaumia upande wa right.
Uliumia wapi? Mguu.
Nilianguka mguu upande wa right, nikagonga sakafu kwa nyumba nikifua, nikaumia.
Aha. Ukaumia.
Nikija hapa hivi nikawa ninawasilisha hiyo hoja, ukaniombea vizuri, nikawa na imani, nikarudi nyumbani, nikasema nitapona. Vile nimesimama hivi, nimevaa viatu, sikuwa navaa viatu, nilikuwa na slippers.
Ulikuwa uvae viatu.
Nilikuwa natembea na slippers, na nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu, siwezi kuketi, yani niko katika hiyo hali. Basi mimi nashukuru Mungu huyu kwa sababu yote ambaye nilikuja hapa niliyaona, na ningependa kwamba kuhimiza watu kwamba imani ndio kitu ya muhimu sana hapa.
Imani ndio kitu ya muhimu. Unawaambiaje watu wanaotazama kutoka Kenya?
Najua wananiona hata ule Lydia.
Amen.
Nasema kwamba kule Kenya, hapa Tanzania, hapa kuna uponyaji ule mkubwa kweli.
Pigia Yesu makofi.